Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi muflijil haqqi wa nasirihi wa mudhidil batili wa mahiqihi alladhi ikhtara al-islam li nafsihi dinan faamara bihi wa ahatahu wa tawakkala bihifdhihi wa dhamina idhharahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalam ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala ali Muhammadin ajma'in. A'udhu billahi min hawan mudillin wa amalin ghairi mutaqabbalin, was'aluhu ziyadata fil yaqin wal auna ala ittiba'i sabilil mu'minin. Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu swala zima la watu kudumu katika takwa na kuachana na matamanio ya nafsi. Leo tupo katika majlisi ya sita baada ya kuwa ziko majlisi zimetangulia huko, na katika hii majlisi ya sita itakuwa kwenye kauli yake aliyosema kijana wa Mwanza, ambayo hii kauli ameisema kwa sauti, ameisema kwa mdomo wake, kwa kinywa chake, bali na sauti imehifadhiwa. Huyu kijana nimeanukuu yale maneno anayasema kwamba ndugu zetu wamewachukua wanafunzi wao wakawapeleka kwenda kupiga kura.
Ndugu zetu wamewachukua wanafunzi pale, wamewachukua wanafunzi wao wakawapeleka kwenda kupiga kura.
Hii ni kauli ya huyu kijana. Sasa kwenye hii kadhia ya upigaji wa kura ambayo yeye ameisema kwa kuwatangazia Waislamu kwamba ndugu zetu, anakusudia walimu na mashekhe wa Umar ibn al-Khattab, kwamba wao wamewachukua vijana wakawapeleka kwenda kupiga kura. Kwenye kadhia hii ya kupiga kura kuna milahadha mingi mno, na katika hiyo milahadha nitaitaja baadhi tu insha Allah, ili watu waweze kuzinduka na kufahamu uongo na talbisi ambazo anazileta huyu kijana. Na ndio maana hapo nyuma nilishasema kwamba huyu kijana mawazo yake yapo tofauti kabisa na mawazo ya mtu aliyekamilika kiakili na kifikra. Sasa hii kauli ambayo ameisema, sasa mulahadha wa kwanza, huyu kijana ameshindwa kuleta uthibitisho wa madai yake kuwa mashekhe wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wamewapeleka wanafunzi wao kwenda kupiga kura. Ameshindwa kuleta uthibitisho kabisa, si katika sauti yake ya kwanza wala sauti yake ya pili. Sauti zote ameshindwa kuleta uthibitisho mpaka hapa anaposema twamtaka alete uthibitisho na ushahidi ya kwamba kweli walimu na mashekhe wa Umar ibn al-Khattab eti wamewapeleka vijana wao waende wakapige kura, waende wakamchague kiongozi. Leta ushahidi katika hili. Ama sauti ya mgombea inayosambaa, ambayo sio kusambaa tu, bali wewe umeisambaza kwa sababu wewe ndiye uliyepiga simu kutaka ushahidi kwa mgombea. Hiyo sauti inayosambaa hakuna uthibitisho wa aina yoyote ile. Hakuna sehemu yenye uthibitisho kuwa mashehe wamewapeleka vijana wao kwenda kupiga kura.
Hakuna uthibitisho huo, sababu hiyo sauti tunayo na tumeisikiliza. Kwa sababu mwenyewe mgombea alipoulizwa na huyu Kasuku wa Mwanza kuhusu ushiriki wa mashekhi wa Umar ibn al-Khattab jambo hili la kupiga kura, yeye mwenyewe mgombea kwa maneno yake amekanusha, amesema hapana,
Hivi labda nikuulize, kuna yeyote katika mashehe wa hapo Jangwani unayemjua?
Hapana, hapana.
hapana, hawajashiriki. Haya, huyo mgombea, wewe umempigia mgombea simu ukataka uthibitisho kuhusu mashekhi wa Umar kushiriki kwenye kupiga kura. Haya, huyo mgombea mwenyewe amekutupa, amekukataa, anasema hapana, hao mashekhi hawajashiriki. Japokuwa ulikuwa unafosi, unalazimisha, yani unatafuta zile lawazimu zile kwamba hao mashekhi itakuwa nini wewe ya fatani, itakuwa nini? Pia acha nikurudishe darasani nikufundishe hapo ulipo. Utakaposikia hii sauti, chukua kalamu, chukua pen na daftari, andika. Huyo mgombea ambaye wewe umempigia simu kutaka ushahidi kwake, habari zake hazikubaliki. Moja, kwa sababu ni sufi, ni hizbi. Sasa Waislamu, ndugu zangu masalafi, hivi je, inafaa kuchukua habari, ushahidi kwa sufi hizbi? Inafaa? Kwa sababu mimi nashangaa mtu anayejidai eti amesoma elimu ya hadithi, amesoma kulia, amesomea hadithi Madina, anaenda kuchukua habari kwa sufi, anaenda kuchukua habari kwa mtu wa vyama. Hasa wewe huko Madina ulienda kusoma au ulienda kushangaa maghorofa? Huko Madina ulienda kufanya nini? Na hiyo elimu ya hadithi umeisoma au ulikuwa ni lahabu? Ni ajabu sana, ajabu mno. Wewe kijana wa Mwanza, usiongee ikiwa hauna uthibitisho, ikiwa hauna hoja wala ushahidi, usiongee. Hebu ihurumie nafsi yako, ihurumie nafsi yako, funga mdomo wako, na hiyo ndio kheri kwako wewe kuliko kupayuka na kuropoka vitu ambavyo hauna ushahidi navyo. Imam Ibn Abd al-Barri rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi ana maneno anasema, faman sahhat adalatuhu wa ulimat bil ilmi inayatuhu wa salima min al-kaba'iri wa lazima al-muru'ata wat-ta'awuna wa kana khayruhu ghaliban wa sharruhu aqalla 'amalihi fahadha la yuqbalu fihi qawlu qa'ilin la burhana lahu bihi fahadha huwa al-haqqu alladhi la yasihhu ghayruhu insha Allah. Ibn Abd al-Barr, imam wa maimam, anasema faman sahhat adalatuhu, yule ambaye umesihi uadilifu wake, wa ulimat bil ilmi inayatuhu, na umejulikana kutulia kwake umuhimu wa elimu, wasalima min alkabairi, na akasalimika na madhambi makubwa, walazima almuruata wattauna, na akalazimiana na uungwana na kusaidiana katika kheri, wa kana khairuhu ghaliban wa sharruhu aqalla amalihi, na zikawa kheri zake nyingi na makosa yake ni machache. Fahadha la yuqbalu fihi qawlu qailin la burhana lahu bihi, basi mtu huyu haikubaliwi kuhusu yeye kauli ya msemaji yoyote yule asiyekuwa na hoja wala asiyekuwa na dalili katika yale anayoyasema na kuyadai.
Fahadha huwa alhaqu alladhi la yasihhu ghayruhu insha Allah, na hii ndiyo haki ambayo hakuna nyingine, hakuna haki nyingine zaidi ya hii. Fahadha huwa alhaqu alladhi la yasihhu ghayruhu insha Allah. Kwa hiyo wewe kijana wa Mwanza, usijisumbue sumbue, madai yako yote unayoyadai ni matruhun mardhulun la qimata lahu. Ndugu zangu masalafi, na hii riwaya ya Shafi kwa mgombea tutakuja kuidurusu katika majlisi ya 7, na itakuwa ni majlisi maalum kwa ajili ya kuidurusu na kuisoma hii riwaya insha Allah. Mulahadha wa pili, baada ya kijana wa Mwanza kushindwa kuthibitisha aliyodai kuhusu mashekhi wa Umar ibn Khattab, akaanza kutoa ahadi za uongo kama vile shekhe wake Ibn Hadi, kama vile shekhe wake Ibn Hadi. Huyu kijana baada ya kushindwa kuthibitisha madai yake akawaambia watu kwamba eti sauti zipo, zikihitajika nitazitoa.
Sasa sauti zikihitajika tutakuja kuzituma.
Allahu musta'an. Sasa ndugu zangu, zihitajike mara ngapi? Yaani hizo sauti zihitajike mara ngapi? Zimehitajika, zikahitajika, zikahitajika, zikahitajika na hujazileta. Hii ni asili ya mtu muongo, na bado anazidi kuwathibitisha watu kwamba ni muongo. Tunazitaka hizo sauti kwa sababu huu uthibitisho ulihitajika tangu mwanzo ulipoanza kuzungumza tu, uthibitisho tukautaka na haujauleta. Kwani haujui kuwa unapomtuhumu mtu unatakiwa uthibitishe zile tuhuma zako ambazo unamtuhumu yule mwenzako? Hilo haulijui? Mbona haufanyii kazi kauli yako uliyosema kwamba la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja? Hii kauli umesema mwanzo wa muhadhara kabisa, muhadhara kwa mwanzo, haifai kuchelewesha bayani wakati wa haja. Sasa mbona wewe unachelewesha bayani? Au ndio huko kunyamazia batili ulikosema? Kama kweli wewe ni mkweli, eneza hizo sauti tuzisikie. Kama umeweza kueneza sauti mgombea baada ya kuwa umeongea na kuwasingizia uongo mashekhe wa Umar bin Khattab, alafu ukatafuta ushahidi ukapata riwaya ya mgombea, ukaeneza ile sauti wewe na mgombea wako ukaeneza. Kwa nini hiyo sauti nyingine hauienezi mpaka leo? Eneza hizo sauti, huo ushahidi tunautaka. Wewe si kidume, jitokeze. Wewe si mwanaume, jitokeze sasa, kwa sababu wewe umesema kuna wanafunzi na maduati wamekupa habari, wamekupa umbea, wamekupa mipasho, mkapashana. Haya, wataje hao mashekhe, hao maduati na hao wanafunzi waliokupa hiyo mipasho, mkakaa mkapeshana. Au shekhe mwenyewe unamkusudia Abu Mus'ab Al-Jabani, ambaye huyo Abu Mus'ab huenda, huyo Abu Mus'ab huenda yeye ndio akawa tabahu hadhihi alfirya, ndio mpishi mkubwa wa uongo huu ambao wewe unakaa asubuhi na jioni unawadhushia mashekhe wa da'atu salafia, kwa sababu huenda huyo Abu Mus'ab ndiye aliyemtumia Abu Zagari huu uongo, kisha wewe ukaingia kichwa kichwa bila kujitambua, ukaingia miguu na kichwa vyote ukatanguliza pamoja. Yaani haijulikani cha kwanza mguu, kichwa, mkono, kitu gani, yaani mwili mzima bila ya kuyapima maji kwamba haya ni maji ya shingo au maji ya ugoko. Ukaingia tu ukazama mazima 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 mazima, ukaangamia. Sasa kama wewe Shafi kweli ni mkweli, hayo unayasema na kuyadai, zitoe hizo sauti, zitoe hizo sauti. Mbona sauti ya mgombea umetoa kwa haraka? Yaani ukaitoa sauti hiyo kutakuaminisha watu. Haya, mbona sauti ya mgombea umeitoa?
Hivi masalafi hapa bado hamjasanuka tu. Sauti ya mgombea ameitoa, mbona hizi sauti zingine hazitoi mpaka leo? Tunataka uzitoe hizo sauti kama kweli wewe ni mkweli. Pia ututajie hao wanafunzi na hao maduati waliokupa habari, waliokupa hiyo mipasho. Na kama amekupa Abu Mus'ab, tuambie kwamba jamani, ni habari nimechukua kwa Abu Mus'ab, tuambie. Na sisi tunakuambia wewe pamoja na hao wenzako akina Abu Zagari, akina Abu Mus'ab, tunakuambia kama alivyoambiwa shekhe wako Ibn Hadi kwamba hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wenu kama kweli nyinyi wa kweli kwa hayo mliyodai, leteni ushahidi. Yani wewe pamoja na hao wenzako leteni ushahidi. Kwa hiyo mkutane pamoja, wewe Abu Zagari, Abu Mus'ab, mkae pamoja, mtafute ushahidi mtuletee. Mulahadha watatu, pale uliposema kwamba mashekhe wa Umar, mashekhe wa Umar, hivi haujui kwamba unawadhulumu mashekhe wengi kwenye hiyo kauli yako kwamba mashekhe wa Umar wamewapeleka vijana wao waende wakapige kura? Hivi haujui kwamba unawadhulumu mashekhe wengi, bali unawazuria uongo? Kwa sababu Umar bin al-Khattab ina mashekhe zaidi ya 20. Wako mashekhe wanaofundisha mutawasita, wako thanawi, wapo diploma, wapo mpaka nje ya nchi. Wote hao ni mashekhe wa Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo unaposema kwa mashekhe wa Umar wamefanya kadha wa kadha wa kadha, basi ujue kuwa unawadhulumu wengi, kwa sababu Markaz Umar sio Ibn Ma'in, Markaz Umar sio kama Ibn Ma'in. Na hii njia unayopita ndio njia ya shekhe wako Ibn Hadi, sawaan bisawa. Alikuwa akiwatani mashekhe wa kisalafi na kuwapa majina mabaya bila ya hoja wala burhani, na wewe ndio unafanya hivyo hivyo yale yale aliyofanya shekhe wako Ibn Hadi, na wewe unafanya hayo hayo. Ama kweli man shabaha abahu fama dhalama. Mulahadha wa nne, wewe Shafi umeacha maneno ya mashekhe wa kisalafi waliposema kuwa wao hawajawatuma vijana wao wala hawahusiki kwenye hilo. Wao wenyewe wamekanusha, mashekhe wamekanusha kwamba hawajashiriki, hawajawatuma vijana wao waende wakapige kura, wala wao hawajashiriki kwenye jambo la kura. Ukaacha maneno yao ukaenda kuchukua maneno ya hisbi, ukaenda kuchukua maneno ya mgombea. Hivi hawa mashekhe wa kisalafi, hawa mashekhe wa kisalafi na huyo mgombea, hali yastawiyani mathalan? Hivi hawa kweli wanalingana jamani? Au wewe kwa mizani yako wanalingana hawa? Unataka ulinganishe baina masalafi na mahizbi? Afatuqaddimu alhizbiyin ala salafiyin, yani unawatanguliza mahizbi juu ya masalafi, zidi ya masalafi. Unataka kauli za mashekhe wa kisalafi, unaenda kuchukua kauli za mgombea. Malaka kaifa tahkum ya ta'ana almuslimin. Ndio maana mimi nauliza, wewe Madina ulienda kufanya nini? Wewe Madina ulienda kusoma, ulienda kutalii? Ikiwa mambo madogo kama haya yanakushinda, huko Madina ulienda kufanya nini? Hiyo ndio elimu ya hadithi unayosomesha wanafunzi wako. Tazama chuki namna ilivyofunika moyo wako, ihurumie nafsi yako, mpaka unaacha maneno ya masalafi unakwenda kuhangaika na maneno ya watu wa mitaani, watu wasiojulikana, mahizbi, watu wa vyama. Ihurumie nafsi yako. Ila mimi sishangai sana wewe kutoka kwenda kuchukua habari ya mgombea, kwa sababu ulishawahi kutoa juhudi hapo nyuma ukamtetea mno rafiki yako kipenzi, swahiba wako, Katibu mwenezi Abu Rajab hadahu Allah, ulitoa juhudi mno na kumtetea kwenye mimbari, ukamtetea sana katika darasa zako. Kwa shangai. Kwa hiyo masalafi mfahamu kwamba huyu kuwatetea watu wa vyama, kuwatetea watu wa vyama hajaanza leo tu. Kuchukua habari ya mgombea akata mashehe, akata habari za mashehe wa kisalafi, hii tabia hajaanza leo tu. Alishawahi kumtetea rafiki yake kipenzi huko Abu Rajab, katibu mwenezi wa CCM. Mulahadha wa tano, ndugu zangu, katika mambo yanayothibitisha kwa huyu kijana ni mjinga, aliongea bila ya ushahidi wowote, ni pale alipotafuta ushahidi baada ya kubanwa, akaanza kuhaha huku na kule, huku na kule, mpaka mwisho akaenda kuangukia kwa Sufi Hizbi maarufu kwa lakabu ya mgombea. Na hii riwaya ya mgombea tutakuja kuidurusu tu majlisi ya 7 insha Allah, ili watu wafahamu huyu mtu kweli Madina ameenda kusoma au anaenda kucheza. Kwa sababu kama unaenda kuchukua riwaya ya mgombea ukacha riwaya au ukacha kauli za mashekhe wa kisalafi, kuna udhalili gani baada ya hapa? Kuna fedheha gani nyingine baada ya hii? Shangaa sana wallahi, shangaa sana. Nashangaa sana. Unatoka unaenda kutafuta dalili, unaenda kutafuta ushahidi baada ya kuwa ushajenga msimamo kwamba hey, hivi hivi, leta ushahidi. Ndio unaanza kuhaha huku na huku, huku na huku, uenda kutafuta riwaya ya mgombea. Haya si ndio aliyafanya shekhe wako Ibn Hadi? Shekhe wako Ibn Hadi si aliyafanya haya? Na hii ni njia ya watu wa bid'a, ya'taqiduna awalan thumma yastadillu, kwamba wanajenga msimamo kwanza alafu baadaye ndio wanaanza kutafuta ushahidi na dalili.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.